Lakini bado haitoshi, Official Alikiba pia amefanikiwa kuzungumza na Meja Kunta, msanii wa Singeli, kupitia simu Mwijaku, na wakazungumza sana. Lakini katika simu hii unaona the way ambavyo Official Alikiba akiwa anajaribu kuongea na Meja Kunta kwa namna fulani hivi ya heshima sana, kwa sababu ukubwa wa msanii Alikiba na the way anavyofanya actually inaonyesha kabisa kwamba huyu ni msanii mwenye hekima kubwa. Lakini pia hapa Mwijaku anamwambia Meja kwamba bana, hii ni fursa yako ya kuitumia kufanya mawili matatu, kwa sababu huyu ni mfalme, ni king, na ameweza kuzungumza naye kwenye simu, jambo zuri sana. Lakini pia ukiangalia zaidi hapa Alikiba pia ameeleza the way ambavyo yeye amejipanga katika kuhakikisha mziki huu wa Singeli unaheshimika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hata naye pia ameweza kusubutu kufanya jambo hili. Shuhudia the way ambavyo anaeleza na kufanya mawili matatu katika hii clip ambayo iko live kupitia Crown Media. Mimi ni Abraham 255 kutoka Bongo, na kwa chini.
Hii ndio nimekupa chance, ongea na mfalme hapa.
Mfalme, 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 mfalme,
Msikize mfalme.
Naam kaka, naam.
mimi natamani kakangu, hii ngoma kali, lakini ili tupate ile energy ya kweli ile kabisa ya wasanii wa Singeli, tukipata goma moja na msanii mmoja yeyote, choose, angalia
Chukua nafasi hiyo wewe Meja Kunta. Nakupa nafasi unaanza kuzunguruka tena.
Mbona unazunguka?
Unazunguruka tena, tuma biti.
Eh.
Mfalme, unajua kwenye ngoma kila mtu ana choose, watu wanaangalia toni, kuna vitu vingi ambavyo vina mechi ili ngoma kuwa kali. Sio kwamba mimi ni noma zaidi ya wengine. Mimi ni mkali, lakini naamini nafasi yangu endapo nitakapotakiwa niwepo. So naamini mfalme anajua zaidi nani anatakiwa awepo kwenye toni yake, aimbe naye, wafanye vitu.
Mm.
So mimi niko hapo anytime, kama mfalme ataona anatakiwa niwepo mapema, kama atakuwa mwingine, yeah,
Toa baraka mfalme.
Mm.
mimi na appreciate, ila natamani mfalme afanye ngoma na mtu mwingine yoyote wa Singeli.
Mm.
Mfalme
Basi hilo mimi nakuhakikishia litakuwa tu.
haya.
Ondoa wasiwasi.
Wow, asante.
Mdogo wangu maamuzi yako.
Asante sana mfalme.
Asante sana Meja Kunta, kijana ambaye alikuwa anatufuatilia moja kwa moja na yeye ndo amenipigia simu mfalme, nikwambie sio mimi nimepiga.
Mm.
Yeye ndo kanipigia. Ukiangalia simu yangu received call baada ya kulisikia ili goma likiwa linalindima 92.1, akasema mimi ni nani nisiseme asante kwa mfalme, mimi ni nani nisiseme huu ujio umeleta faraja kwa waimba Singeli.
Hivi
Kiukweli ni kama nilivyokuwa nani Meja Kunta alivyosema, alikuwa anatamani either remix ya hili au lije goma lingine featuring mtu wa Singeli. Mama
ndo na mimi nilikuwa nakuja hapo hapo wakati mfalme una rekodi au unatunga unaifanyia kazi, pengine labda ulikaa ukafikiria kumshirikisha msanii yote wa Singeli?
Beat ilikuwepo before na ilikuwepo na producer, lakini vile vile katika wasanii wa Singeli aliyebahatika kusikiliza ile beat ni Dulla Makabila. Dulla Makabila kwa sababu mara nyingi huwa anapendaga kuja kunitembelea. So akaniambia kakali bwana, hii naitaka mimi, nataka tufanye wote. Fanye wote, nikasema basi sawa.
Mm.
Basi sawa, imetokea tu na vibe yangu siku moja, ye hayupo, lakini mimi nishaimaliza.
Mm.
Ikawa nimeshairekodi bila yeye mwenyewe kuwepo, na ikawa nzuri. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe amekuwa surprised, maana toka sijaanza kufanya kipindi hapa amenipigia simu nikamwambia wewe sikiliza sasa hivi.
Mm.
Akaniambia bwana wewe ulikuwa unaniambia kabisa tutaifanya wote hii bwana, mbona hujaniita? Nikamwambia bwana mimi vibe yangu tu nimemaliza studio, watu wakaona inafaa, kaona bora iende.
Mm.
Haja mind
Mm.